Wandugu, tunashukuru Mungu tena kwa siku ya leo. Mimi furaha yangu ni kuona tuko tunaenda tunamaliza juma na tunaendelea kuelewa fundisho kuhusu Easter na kuhusu Pasaka halisi. Tumekwisha kuona Pasaka ya Wayahudi na tumeona Pasaka halisi ya watoto wa Mungu. Ninaamini Jumapili ya leo ambayo ya hii juma wengi watasherekea Pasaka, lakini maombi yangu wachungaji ambao mko hapa, msherekee Pasaka halisi, yani meza ya Bwana, wala msisherekee Easter, sababu vyote vinaambatana, vinagongana. Tunamshukuru Mungu sababu alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Si kama Noeli ambayo haiko mahali popote katika Biblia, lakini Pasaka imo katika Biblia na ni amri ambayo inabidi tuheshimu, na kila wakati tunapofanya meza ya Bwana tunaitimiza ile Pasaka. Kwa hiyo epuka kuifanya isivyokubalika na Mungu. Basi na tuombe Mungu ili tupate kuendelea na fundisho la leo. Mtanichukulia, nipo kanisani na kanisani kuna kiwanja, watoto huwa wanakusanyika kwa kucheza mpira. Sasa fujo ambayo mtasikia hapo ni watoto wakiwa wanacheza mpira. Baba, ninakushukuru kwa neema yako kubwa. Umeruhusu siku ya leo tena tuwe hapa ili kusikia neno lako, fundisho ambalo Bwana umetaka tulisikie na kulipokea. Jehova, tunakubariki, tunalitukuza jina lako, sababu wewe ni Mungu mwema. Umetufungulia njia hii Bwana ili tupate kuelewa maneno yako kwa njia ya mtandao Bwana, walio wengi wakiwa Marekani, Kanada, wakiwa Bwana Ulaya, Australia, Asia ndogo na mahali pengine Afrika, tunapokea toka kwako Bwana lile neno la kweli ambalo umetuandalia. Mungu mzima, nipe nafasi Bwana ya kuwa chombo chako ili unitumie kwa ajili ya faida ya wengi. Asante kwa kila mmoja ambaye atasikia na kuendelea kutafakari neno. Amena. Wapendwa, tumemaliza sehemu ya pili ya fundisho letu ambako tumeona Pasaka halisi, namna gani tunaweza kuisherekea. Kwa hiyo kwa fezi yetu ya tatu tunazungumzia sasa kuhusu Easter wala Pasaka iitwayo ya Wakristo. Ninasema vizuri, Pasaka iitwayo ya Wakristo, Easter. Katika utangulizi ningelitaka tu ujue ya kwamba Easter ambayo sisi tunaita Pasaka mkiswahili na ambayo Wafaransa wanaita Pâques, lakini iko au pluriel. Hapana le Pâques, haina article, iko tu Pâques au pluriel. Na huku Pasaka ya Wayahudi inaitwa Pâques au singulier na inakuwa précédée na article la Pâques. Hiyo ndiyo ile ya Wayahudi. Hii ambayo tunasherekea hii juma leo hapa ninafundisha, wako katika Vendredi Saint, siku ya tano mtakatifu, basi uelewe inaambatana na Easter. Kwa hiyo Easter ni sikukuu ambayo inatambulika tangu zamani. Nirudilie hili neno, Easter kama vile Noeli ni sikukuu ambayo inatambulika tangu zamani, miaka 2000 kabla Yesu Kristo hajazaliwa, walikuwa wanaisherekea kama sherehe ya kipagani. Mizizi ya sikukuu hii ni Babiloni.
Ninaposema Babiloni, munaelewa wazi, sababu wale ambao wamejifunza pamoja nami kurudi upya kwa utawala wa Nimrod wanaelewa shina ya Nimrod ilikuwa wapi? Babiloni. Sikukuu hii ilikuwa inafanyika kwa ukumbusho wa kufufuka kwa Mungu Tamuz ambaye alirudishwa hai toka kuzimu na mkewe mamaye Ishtar. Nilipofundisha kuhusu Nimrod, niliwaambia habari hizi za Semiramis, kusema kwamba amemfufua mwanaye ambaye ni mume wake kutoka kule Jehanamu. Hatuna haja ya kurudi hapo. Sasa kwa Wababiloni, huyu Semiramis ambaye aliitwa Ishtar ndiye alifanya miujiza ya kumfufua Tamuz ambaye ni Nimrod. Katika lugha mbalimbali la Wasemite, Wasemite ni wana wa Shem. Tunajua kwamba wana wa Shem wanaitwa Wasemite. Wana wa Jafet wanaitwa wa Indo-Européen. Na wana wa Ham wanaitwa wa Amit. Kama jinsi sisi tulivyo, sisi ni wa Amit, wana wa Ham. Sasa katika lugha mbalimbali ya Wasemite, wana wa Shem, jina hili Ishtar linatamkwa Ista, ambayo kwa Kifaransa nimesema tena hapo juu inaandikwa Pâques kwa wingi ama au pluriel, ila kwa Kiswahili inaitwa tu Pasaka. Ndiyo maana Waswahili hawana matatizo ya kujua tofauti ya hizi Pasaka tatu, sababu wao ni Pasaka, Pasaka, Pasaka. Lakini unapoingia ndani unaona utofauti uliopo kati ya la Pâques, Pâques na Passover yetu ambayo tumeiona ni kwamba ni meza ya Bwana. Sikukuu hii ilikuwa na mtindo wake wa kusherekewa ambao uko tofauti kabisa na Pasaka ya Wayahudi. Hii ndiyo maana sikukuu ya Easter haiko katika Biblia. Waandishi wa kidunia na waandishi wa Kikristo wote wanakubaliana kwamba Easter na namna yake na namna ya kuisherekea vyote vinakuwa na mizizi katika wapagani wa Kibabiloni. Wakristo kwa wapagani wanakubaliana ya kwamba hii Easter na mtindo wake wa kuisherekea una mizizi ama asili yake ni ya kipagani. Hapa tunawaletea maneno ya waandishi hao tofauti, kila mmoja kwa kauli yake mwenyewe. Niseme tu kwamba ni sisi tunatia maneno haya kwa lugha ya Kiswahili sababu ni ya Kifaransa. Kweli kuna waandishi wengi ambao wameandika, wako wanasema juu ya Easter, wanasema jamani, Easter sio sherehe ya Wakristo. Na hao waandishi kuna Wakristo na kuna wapagani. Nataka tu katika somo hili niwakamatie waandishi wane muwengi ambao wameandika kuhusu Easter, na ningelitamani Musikilize maneno ambayo waandishi hao wanasema, ili msije mkafikiria kwamba tunapowafundisha tunafundisha tu mambo ambayo hayana misingi. Lakini mjue ya kwamba yana misingi katika Biblia, pia yana misingi katika vitabu mbalimbali ambavyo tumepata fursa ya kuviona na kuvisoma au kuvisoma kupitia vingine vitabu. Matamshi ya kwanza tunayapata katika kitabu ambacho kinaitwa The New Catholic Encyclopedia. The New Catholic Encyclopedia. Hichi kitabu kimeandikwa mwaka wa 1967. Nafikiria wamoja walikuwa bado hawajazaliwa kwa miaka hiyo, na kimekwisha kutoka katika miandishi tano ama volume tano, na matamshi ambayo ninakwenda kuwapatia yanapatikana kwenye ukurasa wa 6. Hayo matamshi yanasema hivi, ni mimi nimeweka katika lugha ya Kiswahili. Jina la sikukuu ya ufufuko wa Kristo ambayo inakubaliwa na wa Anglo-Saxon, yani Waingereza, kama Easter, inakuwa na asili wala chanzo muungu mke wa msimu wa chemchemu. Chemchemu maana yake printemps, saison de printemps, mkiswahili inaitwa msimu wa chemchemu. Neno hili linaandikwa kwa wingi katika lugha ya Kijerumani, Eostarium. Mnaona kwamba neno hilo kwa Kijerumani linaandikwa kwa wingi na kwa Kifaransa linaandikwa kwa wingi. Na katika hiyo encyclopedia wanasema asili ama chanzo ni mungu mke wa msimu wa printemps au msimu wa chemchem. Ni nani? Ni Istar. Hebu tumsikie pia Albert Henry Newman. Huyu ameandika kitabu ambacho kinaitwa A Manual of Church History. A Manual of Church History. Kwa ukurasa wa 299 anaandika hivi: shamra shamra za sikukuu ya msimu wa chemchem, yani printemps, ambazo zinapatikana katika mila ya mataifa mengi ya kipagani ndizo zilipelekea sana makanisa ya Ulaya kuingiza katika ibada zao. Neno Easter ni ya asili ya kipagani. Nichukue mtu wa tatu. Mtu wa tatu anaitwa Ethel Urlan. Huyu Ethel Urlan katika kitabu chake Festival, Holidays and Saint Days, ukurasa wake wa 70 ama wa 73, anasema hivi: kwa habari ya hii sikukuu kubwa ya Kikristo, yani Easter, mengi yanayoambatana na sherehe hiyo yanatoka katika sikukuu za wapagani. Kwanza kabisa, jina lenyewe si la Kikristo. Ostara ilikuwa muungu mke wa Waingereza. Huyo si mimi, lakini huyu ni mwandishi ambaye ameandika kitabu kinaitwa Festival, Holidays and Saint Days. Tumalizie na mwandishi aliyenishangaza sana ambaye anaitwa Will Durant. Huyu Will Durant katika kitabu chake Story of Civilization ukurasa wa 235, baadaye unaruka ukurasa wa 244 hadi 245, ameandika hivi: Mfuate haya maneno vizuri ili tuelewe kama ndani ya kinywa chetu ili ni juma la mwisho la sisi kusema Happy Easter Day, ili tuelewe ya kwamba huu msimu wa chemchem hatutausherekea tena katika shamra shamra za kipagani. Anasema hivi, Easter ambaye ni Ashtoret kwa Wayahudi anatuvutia si kwa sababu ni yeye ana ushirika wa karibu na Isis wa Misri, wala si kwa sababu, tafadhali, wala si kwa sababu yeye ni mfano wa Aphrodite wa Wagiriki na Venus wa Warumi, ila yeye ndiye kinara wa mila isiyoeleweka ambayo ilifanyika huko Babiloni na ambayo tumeijua kupitia maandiko ya Herodot. Sikiliza sasa hiyo mila. Kila mwanamke wa Kibabiloni alilazimishwa mara moja katika uhai wake kukaa hekaluni mwa mungu mke Venus ambaye ni Easter, na kuwa na ushirika wa ngono na mmoja wa wageni ambaye alitembelea sehemu hiyo ya hekalu. Ndiyo maana haishangazi kama Biblia inasema kuhusu mfumo wa kidini ambao tunao sasa na uliotokea huko Babiloni usemao Babiloni mkuu, mama wa makahaba na wa makufuru ya ulimwengu. Jamani, msikie Durant jinsi anasema. Anaonyesha kwamba kule Ugiriki katika hekalu la Venice, wabinti wa Kibabiloni walikuwa wanalazimishwa kuja hekaluni. Hii ni mada ambayo inajulikana, na sababu hapo hekaluni kulikuwa wageni wengi wa kiume ambao walikuwa wanakuja kutembea kuangalia hiyo hekalu ya huyo mungu mke Diana ambaye ni Venice. Sasa mabinti ambao walikuwa wanalazimishwa kuja hapo walikuwa wanakaa uchi ili kutosheleza tamaa za wanaume ambao wametembelea hapo. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hapo ili kusubiri ni mgeni gani atamkuta hapo katika chumba alimo na kutembea naye. Ilikuwa kwa wazazi heshima kama binti wako amekwisha kufanya tendo la ndoa la ngono na mgeni katika hekalu la Venice. Jamani, sherehe za watu kama hawa, kwa nini na sisi tuzikamate? Sherehe za watu kama hawa, kwa nini na sisi tuzitembelee? Iko aibu sana, iko makosa sana ikiwa watoto wa Mungu tunaweza kubaliana na mitindo ambayo tumepelekewa tu na tumepatiliwa tu na watu wasiookoka, baadaye na sisi tuseme tutasherekea. Ni aibu sana. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Hapa nimetoa ni matamshi 4 tu Tafadhali wapendwa, ni matamshi 4 tu ndio ambayo nimeyatoa. Kuna mengi tu yameandikwa na watu wakituonyesha ya kwamba Easter siyo Pasaka ya Wakristo. Hii ambayo inayosherekewa, hii ambayo Jumapili itasherekewa, siyo ya Wakristo. Ni wengi tu wameandika, asomaye na afahamu na aiepuke. Pasaka yetu sisi watoto wa Mungu ni meza ya Bwana ambayo ninaamini makanisa mengi yatasherekea hii Jumapili. Hiyo ndiyo Pasaka yetu. Hiyo ndiyo furaha yetu. Hiyo ndiyo inayotutia furaha halisi. Bwana atuwezeshe. Hakuna sherehe ambazo zinazoambatana na ngono ambazo tunaweza kuzitakasa. Iwe Noeli inaambatana na ngono, iwe Easter inaambatana na ngono. Sasa wapi Mungu yuko ikiwa mabinti bikira watabikiriwa, wataondolewa ubikira wao katika kumwabudu huyu Mungu Easter, Mungu mke? Baadaye na sisi tuende tuseme Happy Easter Day, na kanisani tutangaze ya kwamba ni Easter. Kuna mambo mengi ambayo tutajifunza yatatuelewesha ya kwamba tunayoyafanya, tunayoyasema mamoja yanakiuka neno la Mungu. Kama jinsi tunaona hapa, kunakuwa majina tofauti ya huyu mungu mke wa msimu wa chemchem ama printemps. Tumeona wamemuita Easter, Ostara, Astarte, Osterne. Tumeona hata katika lugha ya Kijerumani wanamuita Eosternum na majina mengine mbalimbali. Nafikiria katika fundisho nililolitoa hapo juu nilisema kwamba wapagani wanakuwa na tabia ya kutumia majina tofauti kwa kutaja Mungu mmoja. Na nilionyesha Nimrod yule aliyejenga mji wa Babiloni. Ukisoma Mwanzo 10 mstari wa 8 ni mfano halisi wa jambo hilo. Nimewaonyesha majina ya Nimrod, anaitwa Tamuz, anaitwa Jupiter, anaitwa Saturna, anaitwa Baal, anaitwa Zeus na majina mengine. Jinsi makabila yalivyokuwa yanaenda yanakamata majina ya wanaamini Mungu, na ndivyo walikuwa wanakamata majina tofauti ya miungu hiyo. Kadhalika mke wake ambaye pia ni mama yake Semiramis amechukua majina mengi sana. Ni yeye Diana, ni yeye Venus, ni yeye Easter, ni yeye Ostara, ni yeye Astarte, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Lakini sawasawa na taifa moja ama nyingine, unakutana majina yamegeuka. Basi kwa wakati huu ningelitamani tujifunze moja kwingine mambo ambayo yalikuwa yakizunguka Pasaka ambayo inaitwa Easter. Sababu hawa waandishi ukiangalia wako wanataja, wanasema tabia zinazozunguka sikukuu hiyo. Utajua kwamba sikukuu hii si ya Mungu wakati unaona sherehe namna gani zinaandaliwa. Niseme nini? Yale ambayo tutakwenda kuzungumzia hapa, labda Kwa wale ambao bado hawajatoka Afrika hawatayaelewa mamoja. Sababu gani nasema hivyo? Sababu ukikumbuka wakati tulijifunza Noeli, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa Noeli huku Afrika hatuyaoni, lakini walio Ulaya, walio Marekani wanayaona live na wanajiuliza, hii ndio Noeli? Sababu huku kwetu hizi sikukuu za kipagani zilikuja na zikaingia kanisani, tukazitakasa vizuri sana na tukazifanya za kiroho na tukazifanya za Kikristo na tukazipendezesha mambo ya Ukristo. Lakini huku mbali wenzetu walio huko wanapoangalia namna gani sherehe za Noeli, sherehe za Pasaka zinavyofanyika, unajiuliza, je, ni ile ambayo nilikuwa ninasherehekea nyumbani Afrika ama? Ndio maana nimesema labda kwa wale ambao hawajatoka Afrika ama hawajatembelea nchi ambazo zimeendelea hawatayaelewa kiurahisi, sababu sherehe hizi zina picha yao halisi katika nchi za uzunguni kuliko huku kwetu sisi wa Afrika. Sehemu zetu sisi tunashiriki kama tu sherehe za Kikristo, ila wenzetu wanazizungusha na mitindo halisi za maabudu ya miungu yao, kiasi kwetu sisi kuelewa kuwa hizi sherehe ni za kipagani huwa inatuchukua muda sana sana, inatuchukua muda sana. Wanaoelewa kwa uwazi mambo haya ni wale ambao wametembea sana, na katika kutembea kwao wamekutana na sikukuu hizo wakiwa matembezoni. Hapo wanaona namna huku nje wanasherehekea sikukuu hizi kitofauti na kwetu. Wengine ni wale ambao wanaishi huko uzunguni. Huwa kwa mwanzo hawa watu wanashangaa kuona mtindo mwingine wa kusherehekea hizi sikukuu ambao ni tofauti na kwetu, ndiposa wanaelewa kuwa ni sikukuu za kimapepo. Sisi wa nyumbani tunakuwa na udhaifu wa kuzitakasa sikukuu hizo. Mara kwa mara tunazitakasa hizo sikukuu sisi wa nyumbani, na tunazifanya kabisa za kiroho sana, sikukuu za kiroho sana. Mungu atusaidie. Nataka katika fundisho hili tuone mambo matatu ambayo yanayozunguka sherehe hii Easter. Labda kwetu sisi hatujawahi kuyaona hayo mambo, lakini walio uzunguni tayari wameyaona hayo mambo. Ninatamani niyataje hayo mambo matatu ili upate kuyaelewa. Jambo la kwanza ambalo tutakwenda kujifunza katika sherehe hii ni mayai ya Pasaka ama Easter na mayai. Jambo la pili ambalo tutakwenda kujifunza ni Easter na sungura ama sungura ya Pasaka. Na jambo la tatu ambalo tutakwenda kujifunza ni Mwokozi aliyefufuka. Easter inasherekea Mwokozi aliyefufuka. Hapa sasa Tutakapofika kwa hii pointi, nitapenda kila mmoja atafakarie hii ambayo nitaisema, Mwokozi aliyefufuka. Easter inasherekea Mwokozi aliyefufuka. Sasa sisi Pasaka yetu tunasherekea Mwokozi gani? Hilo ndilo swali la kipekee ambalo tutakwenda kujifunza. Kwa hiyo kwa leo tunasimamia hapo. Nilikuwa ninatoa ufafanuzi wa neno Easter, ufafanuzi wa hili neno. Kesho tunakwenda kujifunza mayai ya Pasaka. Kama tunapata muda tunajifunza sungura wa Pasaka, na naamini tutakuja fika samedi tutakuwa tumefikia kujifunza Mwokozi aliyefufuka. Je, Pasaka yetu sisi tunasherekea Mwokozi gani wakati wengine wanasherekea Mwokozi aliyefufuka? Leo nimekuwa mfupi kabisa, dakika 30 ya mafundisho ambayo nimeyachukua ili kuwaelewesha tu neno Easter. Ukiwa na maswali hapa, ebu karibu, kabla hatujaingilia kujifunza yale yanayozunguka neno Easter. Mungu akubariki kwa siku ya leo na akutendee mema. Tutaendelea kesho. Mbarikiwe na Bwana.